Is not reachable. Please try again.
Rafiki yangu sasa hivi unaongea eh? Yaani hujui hata wewe ni nani?
Asante sana mganga.
Mkuu alinipa likazi la mahojiano na mhalifu na hii ndiyo ripoti yake.
Inahusu nini?
Kuhusu kupotea kwa mtoto wa mfalme tulilikamata juzi mtaani.
Wapo wangapi?
Hapana, lipo limoja tu halafu linajikanyaga kanyaga sana. Da, huwezi amini Jeli, maisha magumu sana yani. Yaani jana mkeka wangu umechanika, timu moja tu imechana.
Arsenal anachana mkeka. Nimekwambia juzi kabisa usimpe ukampa. Unaona sasa?
Ah, blaza Jeli, bora ingekuwa hata Arsenal wala nisingelaumu. Arsenal nilimuua, lakini aliyekuja kuchana mkeka ni Man U. Yaani Man U kapigwa 3 na Wolves yani. Da, ndugu yangu, unajua kwamba Pablo haonekani hapa mjini?
Eh? Yuko wapi Pablo?
Yaani hapa nafikiria kama vile Pablo amenizunguka, maana hata simuelewi mwelewi. Simu inaita. Halo. Halo, naongea na Sam au Samueli? Ndio, ni mimi Sam. Wewe ni nani? Unaniuliza mimi ni nani? Hebu kuja hapa polisi upesi, kuna rafiki lako lipo ndani linashindwa kujitetea.
Afande, nimekuita hapa nikuulize kama umepitia mashtaka ya kijana aliyopo lockup juu ya kupotea kwa mtoto wa mfalme.
Ndiyo, nimepitia na nilimwagiza Afande Niko ampigie simu mtuhumiwa mwingine kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Afande, hakuna haja ya kuendelea kuwahoji zaidi hawa vijana. Labda mngefanya utaratibu muachie uhuru, muwapangie siku moja katika wiki waje kuripoti hapa ili wasijiachie zaidi huko mtaani.
Ndiyo mkuu. Afande, mwachie huru huyu kijana, amri kutoka kwa mkuu.
Hili lina bahati, yani ningelikamata, yani mimi, yani yana bahati sana haya majamaa haya. Ngoja nitayakamata tena siku nyingine. Nimelipigia simu jambazile zako, nimeliambia lije hapa. Sasa nakuagiza wewe liambie lisije, na wewe hapo utakuja kuripoti hapa kila Jumatano katika kila wiki, ole wako usije, na kukamata tena na kuweka ndani.
Pablo, naona umenichoka. Yaani siku mbili hujalala hapa kabisa.
Nilipata matatizo mke wangu, tatizo hujui.
Ndio ulishindwa hata kunitafuta kwa simu?
Mpenzi, nilikamatwa na polisi na nilinyang'anywa kila kitu, huwezi amini.
Eti ulikamatwa na polisi, unijui naondoka.
Hapana, usifanye hivyo, muulize hata Samu analijua hilo.
Sasa utamuoa huyo Sam.
Usiondoke Subi wangu, tafadhali usiondoke Subi.
Jua na mimi kama ni kichaa kama wewe. Shoga yangu Pablo,
Pablo kafanyaje tena shoga yangu?
shemeji yako halali nyumbani.
He, makubwa, msichana gani tena anamchanganya?
Unajua Pablo ana mambo ya kitoto sana. Ametoka huko eti anasema alikuwa polisi.
Huenda ni kweli.
Hapana, ananichezea tu akili yangu.
Nitamuuliza shemeji yako tujue kama kweli alikuwa polisi. Shoga, bora hata umekuja, baadaye kuna birthday party. Na itakuwa vizuri kama tutaenda wote.
Shoga, mbona sina mudi kabisa leo?
We twende tukapunguze hata mawazo.
Da, ni afadhali Pablo umerudi, maana shemu aliwaka balaa siku ile ile akanifuata pale asubuhi maskani, eti anasema mimi nimekuficha wewe.
Da, mwenyewe amenizingua, ameniwakia kisenge sana maskani. Yaani hata maskani hayupo, imeondoka.
Du. Ah, Subira kaondoka, atakuwa kaenda wapi?
Mwanangu Sam, tuachane na hizo stori, atarudi yeye mwenyewe. Mwanangu Selo sio masihara, unaweza ukafa kiutani utani.
Kweli sio masiala da, siku mbili tu na kuona umenyoka kama lati.
Acha masihara, kuna askari mmoja huyo Msukuma ni hatari.
Usinitanie we, ana lafuzi ya Kisukuma hivi. Ah, basi ndio huyo aliyenipigia simu, anawaka ni hatari.
Basi yule jamaa ukimwona unahisi umekutana na pepo live.
Haha, da, acha zako, imekuwaje mpaka umetoka?
Hata sielewi, lakini nahisi kuna mtu amenitoa.